Bajirani wakaanza kuniambia sema, ye mtoto wako anafungwa kwa ile biro ya ule mama, basi mzee unapata shida, mtoto wako anapata shida pale, manake pale mwanaume hapataki sheria, mwanaume hapataki sheria pale, mwenye sheria ni mwanamke tu. Akisha.
Mimi ni mtu wa Jean Jacques, mtu wa UDPS. Ile pesa sitakupatishia nazo, sitapelekewa fasi yoyote. Lakini.
Wakati nilipofungiwa na mke wangu ananitia mkasho, lakini nililala mule, lakini kesho yake nikaona ujumbe umetoka wa kliniki ikakia nitoa pale ku prison.
Jambo na karibu ndugu mtazamaji mpenzi kusikiliza kipindi chetu kia sikia leo, na vile vile kwa sikia leo tulitembelea ni Clinique Juridique Jean Jacques Elakano. Utakwenda kufahamu ile kliniki ni nini na ni kazi gani ambayo wanakuwa wanaifanya, na vile vile utakwenda kusikiliza watu mbalimbali ambao wameshafaidika kwa kliniki hiyo Juridique Jean Jacques Elakano. Na vile vile tunakuwa na mmoja hapa wa mhusika wa Clinique Juridique Jean Jacques Elakano, atakwenda kujitambulisha.
Asante. Kabla ya kujitambulisha kwa neno ndugu journalist ambayo unanipa, kwa majina naitwa Msenyibwa Apele Janvier, niko juriste chargé na communication pia na sensibilisation mu clinique juridique Jean-Jacques Elakano.
Tulitaka tujue Clinique Juridique Jean Jacques Elakano ni nini, kwa sababu hatuijui kwa kifupi tu.
Kabla ya kusema kwa kifupi clinique juridique Jean-Jacques Elakano ni nini, kuna wale ambao hawajui kwamba clinique juridique Jean-Jacques Elakano inapatikana nafasi gani au mahali wapi. Clinique juridique iko hapa nchini Congo mu province ya Sud Kivu, territoire ya Fizi, entre rond point pale kwenye kuna kuaga etat major na colon banashuka chini ya Fumbukot mpango yenye banaita coordination ya ma école conventionnée ya 8e CEPAC, ni mule sisi clinique juridique Jean-Jacques Elakano tunapatikana. Na kwa bo ni hapo ndipo sisi kwanza tunaanzia, na najua wakati itafika tutafika mahali popote, na ijapokuwa clinique juridique iko hapa Baraka, sisi tunatembea mahali popote kwa sababu tuko na vyombo vyetu vinavyotusaidia kwa usafirishaji, donc les moyens de transport tuko na mamoto.
Ndio kwenye ilianzia au
Alors kwa ufupi, clinique juridique Jean-Jacques Elakano ni chumba ambacho kinasaidia wanyonge wale ambao hawana na kitu kuwashindikiza mahakamani bila kulipa, na kinaendelea kutatua matatizo katikati ya watu ambao wanagombana na kufundisha watu haki, kwa sababu sisi tuko pale si kwa sababu tu ya kutatua matatizo, bali kufundisha wale watu ambao wako katika matatizo wajue haki ni nini, ili siku moja wanaweza pata matatizo fulani huku wakijua hii matatizo inakuwaga kuwa résolu de cette façon, parce que si clinique juridique tusha wafundisha vitu kama na vile.
na ni kazi gani zaidi mnaitenda hapa kwetu tarafani Fizi,
Bon, avant kujibia kazi gani ambayo sisi clinique juridique tunaitenda tarafani Fizi, acha kwanza nikwambie chumba hichi ni chumba ambacho kilikuja ili kusimamisha haki katika tarafani la Fizi. Unajua Jean-Jacques Elakano ambaye ni mwanzilishi wa chumba kama na hichi na anashindikizwa na ministre leo niveau provincial Albert Labani ambaye ni coordo wa clinique juridique, ni watoto ambao wanatoka huku kwetu na walitumika vitu kama na hivi vya haki, na waliona walete vitu kama na hivi ili ipate kusaidia watu ambao wanapatikana hapa tarafani Fizi, ili ipate kusaidia wale ambao kifedha hawana kitu, na ipate kusaidia vile vile hata watu wengine ambao hawako hapa tarafani Fizi, kwa sababu kazi zetu haziko tu hapa, ziko osi mafasi mbalimbali. Na kazi ambazo tunafanya kama jinsi nilivyokuambia, tunatetelea watu, tunafungulisha watu makasho, watu ambao walikuwa arrêtés arbitrairement, tunaenda kule tunawafungulisha, na watu ambao wiko maconflit bya maparcelles bya bibi na bwana nini nini, tunafika tunatetelea. Na aussi kazi yetu Tuko na lutter contre yenye wanasemaga matracasserie. Bon, ça vile matracasserie administrative, matracasserie policière, matracasserie routière. Unaona mjia, lipa haka, lipa haka, batu bakakia tusaisir parce que non, mjia batu biko nalipa hivi, banalipa hivi, banalipa hivi. Si ça vile clinique juridique tukaona ile maimposition, ile mataxe yenye batu biko nalipa ziko illégal, si tuko na intervenir na tunasaidia watu kuvitu kama na vile haiko shida. Na aussi sio tu ile, tunasaidia watu kuwafundisha sagisi nilikwambia haki na sheria katika nchi ni nini, ili tusaidie President de la République kusimamisha haki. Hayo ni kazi ambayo Jean-Jacques Elakano pamoja na mwenzie Maître Albert walileta hapa tarafani Fizi tulipo. Na aussi tunafanya vile parce que mafundisho hayo yanapita surtout kuma radio, parce que tunakuwa na émission ku radio Erena chaque mardi à 10h, tunakuwa na émission ku radio Mukangi vendredi na samedi, na tunakuwa na émission kila dimanche à 18h15 ku radio communautaire de Kivu, ili tu kusaidia watu kujua haki ni nini katika nchi yetu ya Kongo.
Aya, kunakuwa watu ambao tayari washapata msaada wa kazi zenu hapa tarafani Fizi,
Ndugu journaliste, unajua kama hii biro iko hapa ni kwa sababu wanasheria ambao ni waanzilishi wa chumba kama na hiki, Excellence Jean-Jacques Elakano anayeshindikizwa na Albert Labani, walitambua kama kuko matatizo mengi hapa Fizi, na ndio maana walileta vitu kama na hivi. Pour kusema nini? Pour kusema hatuwezi kosa watu ambao sisi tumekwisha tetelea, kwa sababu pale ambapo kuna watu hapo kuna matatizo. Clinique juridique, acha nikwambie kweli, depuis tuanze ilikuwa kama le 2 février mpaka leo tuko le 24 juin 2023 samedi kama sikusabu, tushatetelea madossier mingi tu sana, plus ya 100 tushazitetea, na tuko na watu ambao tuko nao hapa wanaweza wenyewe kujieleza kwa kazi ambayo clinique juridique inatenda, kwa msaada ambao clinique juridique inawatolea, ili haki ipate kusimama, ili polisi, parquet na tribunal ipate kutendesha haki katika njia nzuri.
na kwa wale watu inakuwa ni watu wa aina gani? Ni watu wote au mnakuwa watu mbalimbali ambao mnakuwa mnachagua?
Non, sisi hatuna na couleur ya batu, twende kwanza mcadre politique, parce que si tuko une organisation apolitique. Donc uko ya PPRD, uko ya UDPS, uko ya NC, donc tous les partis politiques zenye zinaexiste mkongo, kama tu una rentre ma condition zetu, utajouir de nos services. Donc il faut ukuwe indigent, mtu mwenye haiko na kitu kimaisha, au mtu mwenye unaonelewa. Tuseme sa vile mko na probleme za maparcelle, unakuta we kabisa hauwezi fikisha dossier ku parquet au ku tribunal. Weye kama unanyanyasika, sie clinique juridique tutakushindikiza. Mais kuko zingine madossier zenye ukuwe na franga usikuwe na franga, sisi clinique juridique tutaweza kusaidia mule ndani ili tu haki ipatikane. Par exemple matracasserie, bana kutracasser tracasser ku vitu wenye havieleweki. No, hiyo ni makazi yenye tutaweza intervenir kwa kila mtu, haiko shida. Mais kuko zile zingine kazi yenye sisi tunaita cas spéciaux zenye tunakuwa tuna intervenir kwa wale wenye haviko na kitu, parce que hatukukia kama mimi kuwa kazi za watu, sino tukaanza intervenir makazi zote bila macondition, bavoka wao watakosa makazi. Or sisi tunakia ndo saidia wale wenye haviko na kitu vraiment kifedha.
Na baadhi ya watu hao tunaweza kuongea nao.
Bo, mko libre kuongea nao kwa sababu vitu vya kuambiliwa vina maneno. Ni bora mwenyewe ujisikilize kwa wao kazi ambayo sisi clinique juridique hapa tarafani Fizi tunakuja kutenda. Atulali ndugu journalist na Excellence Jean-Jacques Elakano pamoja na mwenzio awalali ili haki ipate kusimama hapa tulipo.
Kwa jina naitwa Alfani Bukabo Ikwalasa. Bo, nakuja kushukuru tena na kushuhudia kazi ambayo nilisaidiwa na Jidike ya Bwana Elakano yenyewe ilitusaidia kwa magumu yenyewe tulikuwa nayo. So mie moya hapa nilikuwa sijui magumu yenyewe ilinifikia, sikuwa najua kama nitaipona amo.
Sababu mimi maisha yangu ni mtu wa nyuma sana, sina chochote kile kunisaidia. Lakini nilikuwa shukuru juridique ya Monsieur Elakano gisi ilikuwa kunisaidia wakati mtoto wangu alifungwa. Manake nilikuwa karibu ningezimia na karibu nilikuwa tu ni mwali mbaya, sababu mtoto wangu aligombana na mke wake nyumbani tu, alafu tulikuwa shituka kuona polisi nafika kwa kumfunga. Sasa nilikosa na namna ya kuweza kujisaidia, ila nilipata mwingine mtu mwenye alikuwa kunisaidia, alinionyesha hapana, magumu sawa hii, uende sehemu fulani. Uende sehemu fulani utakutana pale banaandika maandiko yenyewe banaandika pale, ile itakusaidia ufuatilie ile clinique juridique itakusaidia. Kweli nilienda vile na nikafika kubiro yao, nikajieleza kisi mtoto wangu aligombana na mke wake, alikuwa kushituka tu kuona polisi inafika kwa kumfunga. Bajirani bakaanza kuniambia sema, ye mtoto wako anafungwa kwa ile biro ya ule mama, basi mzee unapata shida, mtoto wako anapata shida pale, manake pale mwanaume hapataki sheria, mwanaume hapataki sheria pale, mwenye sheria ni mwanamke tu. Akishafika pale basi nikasema basi nakufa. Lakini nilishukuru sana Juridique ya Monsieur Elakano ilikuwa kunisaidia sana sana. Nilishtuka tu kuona mtoto wangu gisi nilifika kwa ile biro kutoka pale banisaidia, na mtoto wangu alitoka vizuri bila kuhombwa hata senti wala hata sabuni.
Kwa jina naitwa Charlotte Masasela, niko hapa ku biro ya kliniki Jean Jacques, nakuja kupiga asante na shukurani kwa matendo yenyewe aliyonifanyizia, kwa sababu sikuwa najua kama naweza pata msaada kama huu, lakini nilipata msaada. Nilikuwa nimenyanyaswa kwa pesa zangu 882,000 walikuwa wameninyanyasa. Wakati nilipoenda kudai ile deni, manake ule kijana alinishika na kuniambia aseme nenda kwenye utaenda, mimi ni mtu wa Jean Jacques, mtu wa ile pesa, ile pesa sitakupatishia nazo, sitapelekewa fasi yoyote. Lakini kweli kulikuwa kaka moja alikuwa pale, akaona vile, akanikamata kumkono, akanipeleka mpaka kubiro ya kliniki Jean Jacques. Nilifika pale nikajieleza, nilifika pale machozi kona nidondoka, niko nalia, nikajieleza. Nilipojieleza pale wakasema, mama, tatizo lako limekwisha. Kweli walifuatilia hilo tatizo mpaka gisi pesa zangu nilizipata, nikashukuru Mungu sana, kwa sababu sikuwa najua kama naweza pata hiyo pesa. Ndio mtai wangu wa mimi mpiga pombe inanisaidia sana. Na wakati nilipopata hizo pesa nilishukuru Mungu sana kwa kliniki Jean Jacques alinisaidie. Kwa hiyo naweza omba wengine wenyewe wako na matatizo kama hayo ya kunyanyasiwa, nao wakuje pale kubiro ya kliniki Jean Jacques, wakuje hapa watapata msaada. Manake pale nimeridhika kabisa, nikashukuru Mungu.
Mimi ni wa Ubwela Mauridi Faustin, nakia pia absanti kwa clinique juridique ya Maître Jean-Jacques kwa jinsi alivyonifanyizia kwa kunisaidia mimi wakati nilipofungiwa na mke wangu ananitia mkasho, lakini nililala mule, lakini kesho yake nikaona ujumbe umetoka wa kliniki ikakia nitoa pale ku prison, na nashukuru sana, na sikulipaka hata sanfra, walinitoa. Niona wa maître wanafika tu, wa maître avocat wanakia niuliza unafungwa juu ya nini? Nafungwa no, bibi yangu akia nistaki humu na mimi nikalala humu, lakini sijue koma nilifanya, na wakanisaidia wakanitosha mule bila kulipa hata sanfra.
Baada ya kusikiliza ni watu ambao kila mmoja alikuwa anatosha maoni yake kwa namna gani Clinique Juridique Jean-Jacques Elakano ilikuwa ikimsaidia. Tunarudilia tena kwa bwana mkubwa hapa ambaye ni mhusika wa Clinique Juridique Jean-Jacques Elakano. Tungitegemea kufahamu eske kazi yenu ni hapa tu tarafani Fizi au na ni jimboni Kivu, ni jimboni, ni tarafa lote?
Ndugu journaliste, avant que ni répondre kwa swali, najua unatoka kusikia ma déclaration ya ma témoignage ya batu kisi clinique juridique Jean-Jacques Elakano inatumika kazi.
Sasa kisi nikwambia sie vya parti politique hatuko nasikia moja anatoka kusema mimi sitakulipa deni, nipeleke kwa unapenda parce que Jean-Jacques niko mtu wake mie. Mais unaona Kenya anatoka kusema banaenda anasema Jean-Jacques ni mtu wake, mais anakia tena ku bureau ya Jean-Jacques na inamsurutisha lipa na akalipa. Hizo ni kazi ambazo sisi tunatenda na ni mengi tunatenda Malinde, Katanga, Mboko, fasi zingine tunatenda. Hii tu ni ile yenyewe wanaitaga mu droit commercial échantillon, ndio yenyewe unatoka kupata hapa sasa vile témoignage. Clinique juridique kazi zake haziishi tu hapa Baraka au tarafani Fizi, tuko na ingine madossier zenye ziko leo ku tribunal de grande instance Uvira, tuko kule kote tuko nafika. Et récemment à travers clinique juridique Excellence Jean-Jacques Elakano anaendelea hata kunivua Kinshasa kufanya kazi zingine, anatetelea. Ulisikia dossier ya kanisa ambayo wanaita Kadaf, terrain yabo ilikuwa inanyang'anyiwa ya longtemps, mais sasa yenye Excellence Jean-Jacques Elakano aliingilia kati niveau ya Kinshasa, leo ile terrain balirudishiwa. Ni kazi hizo clinique juridique kupitia kazi na watu wake hapa tarafani Fizi na popote inatenda ili haki ipate kusimama, paske leo président de la République ambaye wanamuita Felix Tshisekedi iko napenda état de droit ikuwe effectif sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo, na clinique juridique inakuya shindikiza rais wa Congo kusimamisha haki katika nchi ya Congo.
Na ujumbe wako ni nini kwa raia wote?
Bon, ujumbe wangu kwa raia nzima ni kwamba Jean-Jacques Elakano huwa anasemaka kila siku ni mtu anapenda mambo ya maendeleo, na hakuna maendeleo, ndugu journaliste, bila haki katika nchi. Banasemaga seme la justice est la clé de voûte. Donc justice, haki ni funguo ya kila kitu. Haki ni funguo ili tufikirie mahali pazuri. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukatenda na kiendelee kama haki bado ingali inanyongwa, na chumba hichi kinakuja kufungua unyongaji wa haki, na mtu anayekuletea kitu kama na hiki kinachotetelea wanyonge wa raia ambao hawana uwezo na mafanikio ni mtu ambaye anatupenda, ni mtu ambaye anapopata kikubwa ataendelea kutenda makuu na maajabu. Cha muhimu ni kwamba Jean-Jacques Elakano ni mtoto wetu, ni mtoto wa watu wote, ni mtoto wa Kongomani. Kama jinsi anavyotupenda hata akatuletea kitu kama na hichi, hivyo hivyo na sisi tumpende, tusimwache. Na haiko mwenyewe, ana mwenzie ambaye nilisema ni Cordo, Maître Albert Labani. Ni wote wanatumika pamoja ili haki ipate kusimama. Itakuwa vema tuwapende, tuwashindikize, kwa sababu tunapowashindikiza na kuwapenda wataendelea kutenda mema, wataendelea kutenda makuu na maajabu, ili tarafa la Fizi lipate kuendelea kama jinsi tarafa zingine za Kongo zinavyoendelea. Ndugu journalist,
Labda tu ningependa nifahamu kuna utofauti gani kati ya Clinique Juridique Jean-Jacques Elakano na kile kitengo ambacho kinakuwa cha kutetea watu ambao wanakuwa wanapatikana katika shida kama na hizo.
Peut-être sikuelewa swali mzuri, ungelirudilia kwanza kidogo.
Najua kunakuwa watu kama vile waavoka ambao watu wanakuwa wakikimbilia wakipata shida.
Ah, okay.
Sasa ningetaka nijue utofauti kati yenu na wale watu.
Ah, okay. Naelewa sasa différence entre cabinet na clinique juridique. Voilà, là je comprends facilement. Ndugu journaliste, différence kubwa yenye iko pale ni ile service gratuit. Unaona sisi tuko natumika kwa bure. Unaona hawa wandugu ambao wanatoka kutosha témoignage zao, ingelikuwa wanaenda kubavoka makabine za bavoka, bangepashwa kulipa franga. Mais wao wenyewe wanasema tulifika ku clinique juridique kuanza mwanzo hadi mwisho kungambo yao hawakutulomba franga na hatukutoa hata kitu. Na kuna wale ambao wanapoona tunatenda kazi vizuri wanakuwa na tamaa ya kutushukuru kwa njia nyingine. Tunawaambia hapana, sisi tuko hapa kuwashindikiza kwa bure. Hizo ndizo kazi ambazo Jean-Jacques Elakano pamoja na mwenzio walituletea hapa. Donc sie hatuko quelque part corrompu au atulipishi kazi zetu, sie ni kwa bure, différemment na wengine bavoka benye banalipishaka maservice.
Nakushukuru.
Asante sana dada.
Kushukuru ndugu mtazamaji wa ambaye umekuwa nasi kuanzia hapo mwanzo na mpaka hapa ambapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Kipindi chetu kia leo tulitembelea ni Clinique Juridique Jean-Jacques Elakano ili tu tuendelee kufahamu ni namna gani wanakuwa wakitumika na ni nini zaidi na wanakuwa wanasaidia watu kwa njia gani na wanakuwa wanapatikana ndani ya kata gani. Ukumbuke tu ni toka The JoFa Media ambayo nawaikuwa tu ukiitizama, na mimi vile vile ni mtangazaji wako Biselwa vya Mungu Anuarite, na ngambo ya ufundi alishikilia ni kaka Abubakar Saidi. Tunakuaga tukisema kwa irini.